Now you guys are going to Paris.
Yeah.
Yes.
Yes, God willing.
God willing.
Yeah.
Lakini mnaona kama kuna competition hapo kweli?
Okay.
Okay, there is competition.
Locally.
Locally,
Locally, not yet.
Locally mumeosha watu.
Locally,
Locally, locally Africa,
Eh.
hata kama nimetravel this year, the first time nini kwenda kurusha javelin, hakuna mtu amekuwa akinitoa locally.
Eh. Ah.
Yeah, kwa klasi yangu hakuna mtu amenitoa.
Okay. Okay.
Yeah.
Kibla?
Locally for now sijapata challenger.
Hakuna mtu.
Same thing to Africa.
Afrika pia hakuna challenge.
Hakuna.
Wako, but there is a big gap.
Unajua ule jamaa wa Morocco bado wako.
Yeah, there is, kuna jamaa alimleta kwa javelin nikamnyorosha mapema kwao kwanza.
Oh, wapi huko?
Yeah, so ika disappear Morocco in Marrakech last year.
Ah, oh, last year ulikuwa Morocco.
Yeah.
Ukawatandikia huko.
Nikatandikia huko mjamaa wao. Nikaambia sasa wewe ulinistua 400, so leteni wa javelin.
Ehe. Revenge. Nasema he who loves lost, loves best. Sha. Julius Yego unaona mnapelekana naye aje?
Yeah, Julius Yego is a good man.
Yeah.
So
Amekushindia nini ngapi?
sai for now, between me and personal best yake, I think is around 40 what meters.
41 meters.
No. It's about, yeah, around 40 meters.
Around 40 meters.
Yeah, around 40 meters.
Unaona kama utawahi fika huko karibu ama Yesu ni Bwana? God is good.
Yeah, maybe in 3, 5 years nitakaribia hapo because this is starting in a progress pole pole, inaenda inaenda.
Eh. Utakaribia hapo. Yeah.
Yeah.
But he set the record that kidogo imeshinda watu kunini.
Yeah, kuna watu wenye wanafaa ku take over from Yego, but they are not that too much serious like Yego.
Yeah. Okay.
If you have ever trained with Yego, that record ndiaeka hapo, he do a lot.
Yeah. Okay. What does a normal day look like for javelin throwers?
He do.
Let's start with Wanyonyi.
Okay, a normal day.
A normal training day, yeah.
Yeah, okay. You see, javelin inahitaji first of all discipline.
Yeah. Okay.
And javelin inahitaji tu technique most of the time.
Yeah.
The technique na the power. You see?
Okay.
So kumaanisha unafaa kwenda gym na unafaa kwenda kwa uwanja kufanya those throws.
Yeah. Yeah.
Si lazima throws peke yake, but majorly tunafanyanga mostly ni throws, tunaenda kwa uwanja kurusha.
True. Yeah.
So you see, javelin unaweza funzwa technique leo alafu uache kuanda zoezi. Ha, hiyo technique tena kurudisha inakuwa tricky.
Inakuwa noma. Or there's a technique on to it.
Yeah, so yeah.
Okay.
Si atu venye tulikuwa tunasema javelin ni kushika tu mkuki na unarusha.
Kurusha tu.
No.
Okay.
Yeah. So pia unafaa kuavoid the nini injuries. Unaweza rusha vibaya uumie the nini.
Oh, by the way.
Yeah.
By the way.
Yes, so normal day,
So a normal day, get up in the morning.
get up in the morning.
Uh-huh.
Coach huwa anatupea plan. So kama leo anasema today tutaenda gym, then tuende uwanja tu nini.
Oh. We stretch. Yeah.
Yeah, hivyo tu.
Okay.
Like jana we did nini gym na uwanja.
Yeah.
Today tunataka tufanye healing na medicine ball.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, so vitu kaa hizo.
Okay. Keep wewe?
Yeah, I think javelin, this is a somehow more technique event.
Yeah. Okay.
Hii ni, that's an event that you have to use all your body.
Yeah.
Your whole body should be active.
Okay.
Kuanzia miguu, ukuje your waist, your chest, your shoulders, your arm, even your neck.
Yeah. By the it starts this side because the whole, yeah.
Yeah. So this is something that you need to, it's full of technique.
Yeah.
So when you've been taught today, coach leo amekupea program ufanye kesho uepe. So meaning you are not going forward, you are mark time there.
Yeah.
So this is an event sometimes unaenda training inakuwa ile ingine unasikia, "Hey, I can run away," but sasa you unafikiria, "Hey, na hiyo ndege nikienda I will never see it."
So tomorrow definitely will be back there.
Oh, okay.
So, and then again, I think to train javelin, you are training, you have to be in gym, you have to do training for sprinters, because you need that speed for running on runway before release javelin.
Yeah. Yeah. By the way.
You need, you are training full body coordination.
Full body coordination. Yeah.
So sometimes it's hard, sometimes it's easy, but all the time we trying to enjoy it.
Yeah. Okay.
Yeah.
Above all, you have to enjoy it.
Yeah.
Do you guys enjoy it? Wanyonyi, do you enjoy it? Okay, apart from kuzurura, do you enjoy the game that you do?
Eh. Yeah, I do enjoy it. Kwanza wakati wenye umeshika technique, my friend, ikikuingia hivi, unataka tu uendelee kufanya hiyo technique.
Yeah.
Yeah.
Okay.
This is like javelin unaweza fanya hadi unaanza kuiota like I usually dream wakati wenye ninafanya technique fulani nita dream nikirusha.
Ah. Yeah. Oh, nice.
Unaona? So imeniingia, yeah.
You have to visualize it. Yeah, yeah, yeah.
Yeah. So you see hadi kocha anakuambia ukienda kwa nyumba, hata kama umekaa tu, hata kama utakuwa unageuka unafanya hivi, just visualize it venye nafaa kufanya na wewe imagine ukifanya.
Yeah. Yeah.
Yeah, javelin is so sweet, by the way. Ni yeah, uki befriend, most of the time nilikuwa naambiwa kuwa rafiki wa javelin.
Niko sawa. Yeah. Yeah.
Unajua ukiwa adui wake utafanya nini? Unairusha mbali na ni hivyo naumia.
Oh.
Kuwa rafiki wa javelin, ikuwe karibu na masikio yako.
Yeah.
Yeah.
Goes.
Yeah, hiyo ndio utamu wake sasa. Ukishashika technique ni hivyo.
It goes.
Yeah, sasa kitu unahitaji tu ni power, unaingiza power.
Yeah. Yeah.
Yeah, na ufanye zoezi.
Hii kitu iko na pesa kweli?
Javelin.
Eh.
Yeah.
Iko na kakitu.
Iko na pesa, but the way Kenyans we do, we believe, okay, the way Kenya we believe in sport, tumegawa sports.
Yeah.
Kuna ile sports tunajua inalipa, and then kuna ile sports unaifanya tu for fun.
Okay. So hii ni gani?
So yeah, by the way, ukiona saizi Kenya venye tunachukulia, we are taking javelin as for fun.
Javelin ni for fun ama inalipa?
For example, I think it was on February where Yego went to media seeking for funding, and is a one-time world champion, and I seek for the funding to go to qualify for Olympics.
Yeah. True.
And then there is a guy unakuta saizi yeye alishafundiwa mpaka next season.
Oh, for different sport in athletics.
Yeah, different sport. Yeah, in athletics, but the different sport.
Yeah.
So you see, and some other people see, just you go enjoy yourself and go back, go do your own things.
Go do your own things.
Yeah.
So let's say basically the how it is valued is amongst the biggest challenges on in javelin and probably goalball and these other two small Paralympic games.
And then when you come again, you see the material that they use in javelin.
Yeah.
They are so expensive.
Material. Like which material?
Yeah. So like itself, javelin itself.
Oh, the javelin.
So to get that javelin standard one for the men, now is costing around 160,000 Kenya money.
Yeah. Kamukuki.
So for ladies it's around 100,000. So when you go and tell the person to buy, or the government or federation, they see this is a ticket for one athlete to go out to represent the nation. Where you want the javelin for training.
Oh, by the way.
So there is a bit.
So nyinyi mna train na javelin gani?
So we are lucky because in the year 2021, there was a junior, World Junior Under 20 that was brought to Kenya.
Yeah. Yeah.
So that equipment was brought to Kenya. So that's there we get lucky.
Ikabaki.
Yeah, so they brought.
Tulisanya ama tulipewa?
There I don't understand.
Tuli.
That
There I don't understand because I asked, yeah, I asked, but ziko.
But javelin iko. We don't know how it came, but we, you know. Walikuja nao na haikurudi.
Yeah, that is the thing. Tunajua ziko.
Oh, okay.
lakini you
So
Yeah.
see they are there, but hatuwezi tumia those standardized wakati tuna train.
Oh, hamtumii time una train?
Unaona? Unakutana, yeah, wakati una train una train.
Kwa nini?
to access it again is a quiet process.
Hey.
Okay, wait, let me understand this. So kuna javelin, let's call it the Olympic quality ama the,
Yeah. Yeah. The one that is certified by the World Athletics and World Para Athletics that is should be used is there.
yes, it's there in Kenya, but hamwezi itumia.
Yeah. To get it.
Okay, so inafanya nini? Is a souvenir?
The process to get it to be given that go and train with it. That is the where
Who is supposed to give it to you guys?
Let's say javelin, they are there, of course, they're standardized, but they are few. You see? So waizi nipea mimi, Sheila ninatrainia wapi? KU. Nipewe hiyo standardized, niende nikatrain. Nathan anatrainia wapi? Mtu fulani pia anatrainia wapi? You see? It's very difficult. Hata ni heri tushukuru tunapata hii yenye inakaa okay. Ni mkuki but not standardized. Unaelewa?
So bora wewe kuna mkuki, we train na mkuki, bora ni mbao, ni nini, ni chuma, train nayo.
At least, yeah. Yeah.
you see now una train na low quality, when to go to competition unapata ile standardized, and then unashindana na mtu wenye ametrain na standardized.
Yeah.
Standardized.
So unaona kitambo hata mkono isikie, that is it, game gone.
Izoe. Oh. So in short, we are participating in games that tayari tumesha.
Yeah, the people are like for example, nani Jen talk about the wheelchair.
Yeah. Yes.
Right now, when you see the African countries, they are using the past wheelchairs. When you go to China, the Chinese athletes that they are coming for even wheelchair races, they are coming with Mercedes-Benz, BMW. The thing that when the gun goes, when you are starting looking for them, person have gone 20 meters, when do you recover that 20 meters? Na ako na machine.
Wow.
So that's the problem we are facing.
We?
And I think this is cutting across most of the sports in Kenya.
Yeah.
We are a bit down. We are down.
The drive is there, the resilience is there from the athletes, but now the needs that we're using for preparation is not up to the standard that is required.
Yeah. They're not up to the standard because if right now, the World Athletics, maybe World Athletics and World Para Athletics, waseme sahi hii kitu ni standardized. Utakuta pale mtu majuu, the next event, sahi hata ikuwe sahi standardized, in Paralympics, which is will happen in August, utakuta huyu mtu anatumia. Sisi Kenya bado tunangoja, let's see next year venye kutaenda, and then we can see if we can get it.
We? Complicado, complicado. Chakula?
Hey.
I've realized most of the athletes I'm sitting down with, ikifika kwa chakula tu wako, hey, hey, we, pia nyinyi mnataka kuku.
Jamani. Hey.
Of course, because now hapo hiyo mwili lazima ujenge.
Ya mwili lazima ijengwe, yeah.
So and mwili inajengwa na chakula na training ya maybe gym.
Yeah.
So sometimes unajua saizi venye ikuko.
Sound body, sound mind.
Yeah.
So sometimes akili iko poa lakini mwili umekula githeri.
Mwili hakuna. So umekula sasa, umekula vitu zako hata si kidheri.
Kula kumbe kumbe.
Si hata kidheri, umekula vitu zako haijulikani.
Yeah.
And then you are unaenda training. Kocha anakukimbiza dakika 5, you are done.
We ndo huyo umehema kwisha.
You are done. Sasa hiyo program running for maybe 1 hour 30 minutes, 2 hours.
Oh yeah. Ay ay ay.
Yeah, actually chakula ni another big issue.
Wanyonyi? Yeah.
Tunaambiwa watu tunafanya throws, we are supposed to eat vizuri.
Okay.
Unaona? Okay, you are supposed to take a balanced diet but a lot of protein.
Yeah.
Hautakula ugali na sukuma then you go to the gym.
True.
Uende ukalift. Unaenda kulift nini? Yeah, so hapo usaidii.
Yeah.
Yeah, so ikikuja kwa food and you see most of us hatuna job, unaona?
Yeah.
Kupata pesa ya ku access that food ni ngumu cause unahitaji kulipa rent, unaishi Nairobi ndio ufikie uwanja. Unahitaji fare kufika kwa uwanja, alafu tena kuna chakula hapo, kuna other bills zenye unafaa kushughulikia, you see?
Okay.
So, Nairobi si kwetu, siwezi enda kwa shamba niseme, "Ah, today naenda kuvuna maharagwe nikakule supper."
Yeah. Yeah.
No, everything lazima nikanunue. Like kama venye amesema tu the facilities, hizo mambo na nini, kama venye umesikia mtu anafanya throws lazima aende gym, right?
Yeah.
Ndio tumepata gym juzi. Gym tungeenda tukalipe 200, 300. Nani ana afford hiyo pesa? Unafaa kuenda kila wiki, unafaa kuenda gym. Like gym inafaa kukuwa routine. Unaona?
Yeah.
Yeah, so it is expensive. Haya, angalia kama viatu za kurusha. Viatu za kurusha hatupati Kenya. Javelin Viatu za javelin spikes haupati Kenya, ni lazima uimport from nini, majuu zikuje Kenya.
Yeah. Yeah.
So it's expensive, in short, very expensive. Kama XUK zile zenye for the first time nimepata viatu za javelin, by the way. Watu wanakuja na nini, na spikes, eh?
Congratulations. Yeah.
Wanasema sijui ni brand gani, ni brand gani. Nasema, ah, okay. Wewe unaenda na trainer shoes.
Wewe umekuja na zako za Gikomba, kamera.
Yeah, trainer shoes unaenda kucompete nao.
Yeah.
Sasa viatu hata hiyo XUK yenye unapata ni expensive, like 32K. 32K, mi nimetoka tu university juzi jamani, nimegraduate last year, ndapataje hiyo 32K kama rent inanishinda?
Oh yeah. That's true.
Yeah, so yeah, it's a bit challenging, unaona.
That's true. That's not a bit. It's very challenging.
It's yeah.
Because also, if you devote your entire life to this, like a career, it needs to make sense because the bills have to be paid and the gear has to be good.
Yes.
Sasa imagine unatafuta bills za nyumba, chakula, venye unakaa, venye unajitibu na everything, then bado unatafuta costume na nini, unafaa upige tizi, uende gym. It's too much.
Yeah. And you see, Obinna, si ati hakuna mtu mwenye haezi nishinda kwa javelin Kenya.
Yeah. Yeah.
Kunaye, but this person haezi jitokeza kwa sababu first of all ataenda kutraina wapi? Tuseme ako kule kwetu tuko Bungoma.
Yeah.
Ataenda kutrainia wapi? Ni nani anaenda kumaccept hapo Bungoma aanze kumtrain kitu yenye ajui kama ataenda? First of all, watu wajiembrace hii nini sports za disability sana. Sasa ndo manake.
Yeah.
Yeah, so yeah.
Wow.
Yeah, that is the truth, because
Wow.
Yeah.
there is a guy tumai kuja nikaambia to train, he's a good one.
Yeah.
He's a good. But that's the problem.
Yeah.
Yeah, anakuambia he can't live in Nairobi because of the bills.
Trainer umpata mzuri lakini hawezi kaa Nairobi.
Yeah, so ushapata unasema this is a partner now, nataka to push you jamaa, we rock the world together with him. But sasa unakuta at the time yeye anakuambia okay, hii kitu nimeipenda but sina fare ya kuja training, sina pesa ya kulipa nyumba, sina pesa ya chakula nini. So we end up that way. Unajua tu huyu mtu is good, but that is it.
Wow.
So talent is there. Kenya mi hata na believe saizi tukiletwa watu wote, kuna mtu hakutakosa na mtu mmoja atanishinda.
Yeah.
But sasa ile sasa kuletwa huyo mtu akuje, that is where the challenge is.
Okay. Okay.
So we pray that maybe in future the sponsors come in, maybe the government, other non-governmental institution to come in, waende these schools.
Yeah. Yeah.
And then from there, people to be nurtured.
Yeah, okay.
So that for me, I believe maybe in the next 10, 12 years, I will be out of the sport. Who will take over from me? So that thing, for now, I'm ranked position 1 in Africa and then position 10 in the world.
Wewe
So we need a person that I'm exiting will take over from me.
will take over. Okay.
So see it ile kitu nimetoka and then hiyo kitu inasahaulika kabisa.
There's a blank space. Yeah.
Yani inasahaulika kabisa kama hatuko like right now for the Athletics Kenya Ebo.
Yeah.
Ona venye tunachafuliwa steeplechase. Seem like hatukuwa na watu kama akina Ezekiel Kemboi. Hatukuwa na akina watu kama Kipchoge.
Yeah.
Why? Because at the moment these people exiting, hakukuwa na ile plan ya huyu mtu akitoka nani ana take over. So we need to come out as a stakeholders and each and everyone to plan when this person leave, who will take over.
Yeah. Who replaces them?
Yeah, that is the thing that we have, and we pray each and everyone, if you can support anyone, support it.
Yeah.
Maybe the support that you are giving right now, you will not see the fruit maybe today or tomorrow, this year or next year.
Yeah.
But maybe in the coming 2-5 years, that fruit, you start see that something.
You'll see something. Okay.
Yeah.
Wanyonyi, we ni namba ngapi Kenya?
Kenya 1.
Africa?
Africa 1.
Ay, world?
7.
Ah, umetandika huyu jamaa. Mwenye amesema 10 na kumbe namba 7 ako tu hapa na ametulia. Okay.
Yeah.
Good stuff you guys are doing.
But you see, hiyo number 7, but then ingekuwa number top 5, by the way.
Yeah. Yeah.
Si ati nini, Ilikuwa okay, nimeenda championship mbili. The first one nilienda Tunisia, ya pili nimeenda Japan. So Japan, Jesus.
Ikakuramba.
Ili ni ramba.
Nini ilifanyika?
Japan.
What happened?
Oi. Acha nisiseme tena.
We will go online, we will find the receipts.
You will find the receipts.
Yes, siko online.
Wewe?
Course.
Taangalia huko na Wanyonyi Japan. Tunakuwa na kikuramba hapo live live.
Okay. Let me say ni issue na exposure.
Okay.
Yeah. So competition nimeenda tu just two. Hiyo Tunisia na hii. Hapa Kenya tukienda trials ndo ninapata watu wengine wa kucompete nao, but always nakwanga number one, like sina competitor.
Okay.
Yeah. Kwa sababu watu wengi hawajajitokeza wale wenye wanajua nini kurusha hii javelin. Si ati mimi ndio the best hapa Kenya, but tukileta watu, kuna watu wamekuwa na passion from wakiwa wadogo, but hawana like hawana hiyo channel ya kutumia kunifikia, like kufika kwa uwanja waka take part, waka compete na sisi.
Yeah. Yeah. True. Okay. Okay.
Yeah, ndio hiyo. So mi nikienda hapa Kenya, unaona kwa nini tunakuwa like ni kama tunaenda huko ndio tunapata hiyo fear. Hapa hivi ni walkover.
Yeah. True.
Hatuna competition. Unaweza compete kama this year, next year ndio unaenda kucompete.
Okay.
Yeah. So mimi nilikuwa na uoga kaa yote. Kaa yote. Hadi you see, hadi coach alikuwa anajua. Alikuwa anajua mi nimesha qualify, like tukiangalia ranking before nicheze nini Japan, nikicheza Tunisia nilikuwa rank number 4.
Okay.
Baadaye I don't know games zilifanyika wapi nikakuwa number 5.
Yeah.
Yeah, so tulikuwa tunaangalia.
Hujui games zilifanyika wapi? What do you mean?
Yeah, I don't know. Si nilijikuta tu niko number 5, but yeah, so unajua wana rank worldwide.
Okay.
Yeah, so sijui kwenye zilifanyika, you see.
Oh, you are not there.
Yeah, I wasn't there.
But you were ranked in a game you didn't participate.
But si wana rank tu venye tumeperform the whole year.
Oh, okay. Oh, overall performance.
Yeah, overall performance.
Okay.
Yeah, so wanakuwa the way una perform ndio venye wanakurank.
Okay.
Maybe saizi niko namba 9, nimerusha 30 meters. Na nikuje nirushe, nimerusha 30 meters, nikuje niongeze tu some meters.
Okay.
But wale wenye wako nyuma yangu wakuja warushe 31. So unaona nitarudi nyuma.
Yeah.
Yeah.
All right.
So yeah, ranking, okay. Nini hiyo competition venye iko. So maybe tukipata exposure hatutaenda hapo tukiona mchingu anatoa sauti yake ha ha. Naona wanasema wa pisha, mimi naenda kurusha na yeye. Huyu ndio mwenye naenda kurusha na yeye, unaona?
Yeah.
So no, yeah, like kama training unacheki wakati wa training mko na ring moja. Acha nikwambie kama example ya watu wenye wanafanya discus.
Yeah.
Mtu ako na mchingo amekuja na discus kama 12, sawa?
Okay.
Ring ni moja, mnatumia ring moja. Amekuja na discus 12, amezibeba kwa bag.
Ring ni nini?
Wewe ring ya that nini?
This circle yenye unakaa.
Oh, kasakol. Oh, okay.
Yeah. So nini huyu mtu ako na discus 12.
Discuss 12. Uh-huh.
Wewe Mkenya umebeba, umejaribu, umekuja na discus moja. Sasa hapo tukiwa Japan, sawa? So mko kwa line, si nyinyi wawili peke yenu mko hapo kunini kutrain.
Okay.
Hao watu wote, kila mtu akiingia kwa ring anarusha kwanza ndio atoke, we urushe. Sasa huyu ako na discus 12, ako na mtu mwenye anamwokotea kule zile discus. Wakati anarusha, unaona nini coach ana identify the nini the mistake. Anasema umerusha hivi. Unaona anaenda kucorrect na this other nini discus.
Yeah.
Sisi Mkenya anarusha mara moja hivi aongoje
The whole round isishe watu wote tena rudi.
the whole round ziishe then akuje. Si kocha hata amesahau, like umesahau ni nini correction gani ulifanya.
Oh. Yeah. Oh, so huyu anarusha discus zote 12.
Anarusha 12 at the same time.
Yeah, what he meaning, so si kuna ile time ya training, umearrive huko, kuna ile time ya training before your competition.
Yeah. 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 Yeah.
So it's happened to our teammate. Tumeenda hapo kutrain, yeye ako na one discus. Tuling'ang'ana tukabeba hiyo moja. Mchinese amekuja na 12.
Unajua wanazitengeneza.
Mchinese amekuja na 12.
Hata ilikuwa wazibebe 40 ni wenyewe wanasema no space on the aeroplane.
Mjapanese ako na 10.
So just imagine coach saizi anangoja urushe that one and then aone makosa, aenda alete that discus and then anajaribu kurekebisha hiyo makosa.
Hey.
Mchingo hapo ameingia, amerusha ya kwanza, makosa ni discus ya pili ni the moment anamaliza discus 12, asha correctiwa everything. So wewe unakuja kurusha ya kwanza, inapotea. Kocha anaenda anarudi, hata alisahau ili makosa ilikuwa wapi, arusha tena ndio akumbuke. So
Discus moja ni pesa ngapi?
I think something like 5000.
5K.
Yeah.
All right.
Hapo tuko na mbao ndio tunarusha, si discus. Yeah, so unaona
So I think when it come to vitu mingi we need to
The
equipment
improve
resources,
nini,
the
our
yeah,
resources, and then
resources we are doing badly.
ona.
huwezi mwambia athlete, okay, athlete anaweza ng'ang'ana atafute moja, but remember anafaa kununua viatu za kurusha, anafaa kununua hizo all training kits zote, anafaa kujilipia fare, anafaa kufanya nini.
Yeah.
So sometimes that's why sometimes unakuta mtu anaitisha support.
Okay.
And then the bad problem about us Kenya, hatuwezi kukusupport mpaka tukuone we unaweza tusaidia na nini.
Yeah.
That's a big problem with Kenyans. Right now uende umwambie sahii Mkenya, nimeona huyu mchezaji from grassroots ako, tuseme hata ako class 8. We can support huyu mtu in the maybe next 5 years atatuletea medal. Mtu atakwambia umeota. And that's the truth.
Yeah.
Unaota.
Unajuaje in the next 5 years ataleta medal?
Lakini saizi mi already wanaiona, huyu mtu hayuko mbali na medal, huyu anaweza leta. So for me it's easy to support me than ule mtu anaanza. Na ni ule mtu anaanza that we need most, tuna need kumsupport so sana.
Kumnurture vizuri.
Second thing, unakuta hawa ma Chinese, ma European, ma Americans, mtu from 8 years ashaanza kutrainiwa. So unasikia sisi tulitapatapa mpaka 20 years ndio ujue this is my event.
Looking for direction.
So ule mtu sasa unachukua around maybe 5 years kushika technique. Yeye alishika technique akiwa 12 years, wewe ulishika technique ukiwa 25 years. Wewe mtacompete wapi na huyu mtu?
Yeah. Hapo kimekuramba. Yeah.
No way. So Kenya, we need to improve so much.
We have so much, yeah.
Kwanza for the young talented people.
Yeah. Nikiongezea zaidi kuliko hapo ndakuwa naharibu. Kipa ameongea, Wanyonyi ameongea, wenye masikio wasikilize na wenye macho watizame, kwa sababu there's a lot that we can do as a country to support our athletes, and there's a lot that we are not doing. Some we are not doing out of sheer ignorance, na zingine pia some people just lack information, and also some people are just selfish. Yeah, and some people are just evil. But you've had the conversation, you've seen promising talent, but support kidogo hapo ndio kidogo, so we can do better. Thank you so much, guys, for coming through. I really appreciate you.
Thank you.
You guys are vibe. You guys are many bamba. So thank you very much for making my day as well, and for inspiring, and also for telling us information that we need to know, for informing us well. Thank you so much for watching this one. I'll see you guys in the next episode.